Kuu ya CCM, hivyo ana qualify kuwa mwanasiasa mkongwe, kwani yupo kwenye siasa kuanzia muda mrefu sana. Sasa tunakuja kwenye mada ya mkutano. Mzee Wasira, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Habari yangu nzuri sana. Habari za leo?
Leo kwema, tunasubiri maswali yako tu.
Asante. Tunatamani utueleze faida za kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020 2025, kwa sababu tayari yapo maeneo watu wanasema kuna CCM wanaogopa hivi na hivi majukwani. Sasa kuna maneno mengi yanazungumzwa mtaani. Sasa tunatamani kuelewa nyie kama wana CCM au wewe kama mwanachama wa CCM, wewe binafsi, sio kama CCM, wewe binafsi kama mwanachama wa CCM, unaona kuna faida gani ya mikutano ya hadhara kuruhusiwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya chama ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025? Karibu sana Mzee Wasira.
Asante. Labda kabla sijajibu swali lako, swali ambalo ni rahisi tu, ungeweza ukalijibu hata kwa dakika mbili, lakini msingi ni yule aliyouzungumza Waziri Simbachawene.
Naam. Naam. Naam.
Unafanya siasa za nini? Kwa nini tunafanya siasa? Na kwa vipindi vipi? Na hali yetu inataka nini?
Naam.
Jambo kubwa kuliko yote katika uendeshaji wa nchi yoyote ni amani na utulivu wa nchi. Nimemsikia rafiki yangu Zitto akifanya reference ya mwaka 58 ya TANU na madai ya uhuru, lakini uhuru wenyewe ulikuwa unadaiwa ili kuwapa fursa wa Tanzania kujiletea maendeleo ya haraka kwa njia ya amani.
Naam.
Kwa hiyo msingi, amani lazima iwe msingi wetu mkubwa. Hakuna nchi ambayo inaweza ikafanya maendeleo kama hakuna amani. Unaweza ukafanya maendeleo hata kama hakuna demokrasia. Ni kweli, na inategemea vile vile unavyo define demokrasia. Ziko nchi ambazo zimefanya maendeleo makubwa bila kuwa na mfumo wa vyama vingi. Singapore, Korea ni mifano mizuri ya nchi za Asia ambazo zimefanya udikteta fulani hivi, alafu zikapata maendeleo makubwa, alafu zikarudi kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini msingi lazima uwe maendeleo katika nchi yenye amani. Kwa hata tulipodai uhuru mpaka tunapofika mwaka 1992 tukawa tuna vyama vingi, alafu tukawa na chama kimoja, alafu tukarudi vyama vingi. Msingi mkubwa tulikuwa tunataka kujua, je, tutaendelea hivi na amani ikaendelea? Kwa mfano, mwaka 1992 wakati wananchi wanaulizwa jue tuwe na chama kimoja au vyama vingi, jibu lilikuwa tuwe, ikasema kama 20% wanasema wanataka vyama vingi. Sasa ukitaka kiwe kimoja, 20 wanakwenda wapi? Wao wanakwenda wapi? Watakuwa wamenyamaza, wamenyamazishwa, wanavumilia au wanafanya nini? Kwa hiyo ili kuleta watu pamoja na kuifanya nchi iwe vibrant na iwe ina amani, lazima tushirikishe watu wote katika ajenda ya maendeleo, na amani ikiwa ndio msingi mkubwa kuliko yote. Hapo ndipo nitaka nianzie. Ya pili, nimesoma katika mitandao, nimesikia sana wamempongeza sana rais kwa jambo hili la kuidhinisha mikutano.
Naam.
Mimi ningependa kumpongeza rais, sio kwa ajili ya mkutano tu kwamba ameamua mambo ya mikutano, lakini hii la kuamua mikutano ni jambo moja kati ya mengi ambayo amefanya kwa muda mfupi.
Naam. Naam.
Shabaha kubwa ya rais ni kuifanya nchi yetu iendelee kukuza demokrasia. Alipoingia madarakani alituambia anataka kukutana na watu wa vyama vya upinzani, alifanya. Anataka kutoa uhuru zaidi kwa vyombo vya habari, amefanya. Na mengine mengi yanayohusiana na kuwafanya Watanzania washiriki katika mambo yanayohusu nchi yao. Kwa kweli tunampongeza, hii ni moja ya kutimiza kauli ambayo tayari alishaitoa.
Au kwa Waswahili wanasema anatembea katika maneno yake. Alisema anafanya, anafanya. Sasa hapo ndipo tumefika, na sisi tunafurahi kwamba tumefika vizuri hapo katika swala hilo la vyama na swala la mikutano kwa vyama. Lakini Waziri Simbachawene amesema kwamba hata kule kuzuiwa, whether kulikuwa halali au haramu, lakini lazima tujifunze vile vile kwamba hii sababu ilikuwa nini hasa. Kulikuwa na sababu ya kuzuia au ilikuwa ni arbitrary au ni kitu gani? Ni kweli kabisa katiba ya Jamhuri ya Muungano ina guarantee juu ya uhuru wa watu kushirikiana na kutoa maoni wanayoyafanya. Lakini uhuru wote duniani unatawaliwa na sheria na kanuni. Hakuna uhuru usiokuwa na kiwango. Ndio maana unasema wewe ni mtu huru, lakini unawekewa kanuni. Sasa mimi kwa kuwa nimekuwepo na nimeshuhudia maendeleo ya vyama hivi na nimeona mwaka 95 mpaka mwaka 2005 hali ilivyokuwa, hapakuwa na tatizo kubwa sana. Lakini mtu hawezi kubisha kwamba mwaka 2005 mpaka 15 kwamba hali ilikuwa shwari kabisa. Hapana. Tulifika mahara tukaanza kwenda nje ya mstari. Tulifika mahala chama, sitaki kutaja jina la vyama, lakini chama kinasema tunataka kuhakikisha nchi haitawaliki. Sasa unauliza nchi isipotawalika maendeleo yatatoka wapi? Maana ingredient ya development ni amani. Na wewe ukisema unataka kuhakikisha nchi haitawaliki, maana yake unataka kuondoa amani, na ukiondoa amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo nilitaka niiweke hiyo katika perspective kabla sijajibu swali lako.
Naam. Naam, asante sana.
Sasa nirudi kwenye swali lako. Sisi tunasema nini kama wasimamizi wa ilani?
Naam.
Kuna faida? Kuna hasara? Mimi nasema hakuna hasara yoyote, kwa sababu sisi ni chama cha siasa, tumeaminiwa, tumeshika dola, tunaendesha serikali, lakini tuna ahadi ambazo tumewapa Watanzania katika kitu kinaitwa ilani. Na ilani ile haizuki tu kwenye kichwa cha mtu. Ilani ile huwa inaandikwa kwa kutazama mahitaji ya watu na mahitaji ya nchi. Sasa katika kipindi chote cha miaka 5 au miaka 10 unajitahidi kutimiza yale uliyoyaahidi. Sasa ukitaka twende kwenye siasa za ushindani na wenzetu, kama alivyokuwa anasema ndugu yangu Zitto, anasema atawauliza nyinyi sasa hili mmefanyaje, hili mnafanyaje? Sisi tutakuwa na majibu. Na kwa kweli kwa kuruhusu mikutano ya hadhara wanatuamsha tu zaidi, tusilale, ili tutimize tulichoahidi, lakini tukitetee vile vile. Kwa mfano, sisi tuliamua kwamba kwa miaka 5 inayokuja tutajenga reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, Mwanza, na kuunganisha na nchi ya Kongo na Burundi na Rwanda. Reli ile ina faida kubwa kwa uchumi wa Tanzania. Kwa kweli hata Zitto angekuwa anatoka Kigoma akatuuliza, mliahidi reli, mbona hamjengi? Tungemwambia tunajenga, na juzi tumesaini mkataba wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa kweli hata wa Kigoma wangemshangaa Zitto kwamba anauliza swali ambalo jibu lake analo. Kwa hiyo tunafanya yale tuliyoahidi. Marehemu Magufuli alipoondoka duniani aliacha tunajenga bwawa la umeme. Alipofariki alikuwa ameacha tuko 37%. Juzi tumeambiwa limefika 78%. Na ndio msingi wa kauli mbiu ya rais, anasema kazi iendelee.
Iendelee.
Na watu wengine walifikiri kazi iendelee haitaendelea. Lakini inaendelea.
Ukienda kule Busisi Mwanza, ilianzishwa ujenzi wa daraja kubwa kabisa la kuvuka ziwa Victoria. Sasa limeshafikia asilimia kubwa, na kufika miaka michache, miezi michache ijayo, lile barabara itakuwa linapitika. Badala ya kwenda na feri utaenda kwa barabara. Na kadri unavyotumia muda mfupi katika usafirishaji na uchukuzi, ndivyo uchumi unavyokuwa kwa haraka, kwa sababu unafanya kazi kwa haraka zaidi kuliko unapofanya polepole. Yako mambo mengi katika ilani, maji ya kunywa, elimu. Mimi nadhani hata wenzetu waanze tu mikutano, watatuambia je, tunasema nini, kwa sababu kukosoa na kukosolewa ndio maana rais anasema tufanye kwa ustaarabu. Tufanye kwa maana hapo katikati kwenye miaka 2007 hapo aliyokuwa anazungumza Zitto, ustaarabu ulipungua. Turudi kwenye ustaarabu. Labda ustaarabu ulipopungua ndio kamfanya Mheshimiwa Magufuli akaona ustaarabu ni kuondoa kabisa. Sasa nadhani ustaarabu hiyo nayo ni somo kwamba tusipofanya kwa ustaarabu mambo yetu hayaendi vizuri. Tufanye kwa ustaarabu kwa maana gani? Nchi inaendeshwa kwa sera. Una sera ya uchumi, una sera ya elimu, maendeleo ya jamii, miundombinu, yote hayo ni yanafanywa kwa sera. Sasa wenzetu ambao hawako serikalini wanayo haki ya kutuuliza, hivi nyinyi hasa mlisema mtafanya hii kwenye miundombinu, mmefanya? Kazi yetu ni kuambia ndio, kama hatujafanya tunafanya lini? Wanayo haki kabisa ya kuuliza elimu, tunafanya ubunifu gani katika kufanya elimu yetu iwe inajibu matatizo yetu zaidi kuliko ilivyo sasa. Tunasema sasa tunajenga vituo vya VETA katika kila wilaya, tunataka vijana wengi zaidi waingie kwenye ufundi, maana vijana wanaotafuta kazi si lazima wawe wa university. Wako vijana wengi wameweza form 4 wako nyumbani, wanahitaji kupata skills ili waweze kujiendesha. Majibu yale yapo, na wapinzani wetu wanayo haki ya kuuliza mnafanyaje, na sisi tunayo haki ya kuwajibu tunafanyaje. Na katika hiyo process una haja ya kutukana mtu unatukana nini sasa? Ingawa katika utamaduni huu uliopita ambao tunajaribu kuondokana nao, kuna watu wengine wamekuwa wanasema mambo ya ajabu kweli mpaka unashangaa. Kwa mfano, nilikuwa namsikiliza mtu mmoja, kijana amesoma vizuri tu, anasema tunakopa. Nyerere hakutaka kukopa. Lini? Nyerere amekopa tena. Nyerere alikuwa na uhusiano mkubwa sana nchi za Nordic, wala sio kukopa tena. Tulikuwa tunapata pesa za kusaidia kwa sababu ilikuwa nchi changa. Lakini Mwalimu vile vile amekopa akajenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma, barabara ya Makambaku kwenda wapi huko Songea. Tumejenga viwanda kwa mikopo. Hata World Bank ilitupa pesa kwa ajili ya kujenga viwanda vya korosho, bahati mbaya havijafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hayo anayasema, lakini hana hakika. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba upinzani lazima upinzani unaotokana na utafiti. Nakopa. Sasa kumbe kama bajeti ya serikali ni shilingi trilioni 36 na karibu 50% inalipa mshahara na zinazobakia sehemu nyingine inalipa madeni ya nyuma na nyingine zinaendesha serikali, sehemu ndogo inaingia kwenye development. Kama unataka kujenga reli ya shilingi trilioni 26, unaijenga kwa miaka mingapi kwa kutumia pesa za ndani? Na mpaka unapoijenga uchumi wa nchi hiyo utakuwa uko wapi? Kwa sababu kukopa, hakuna mtu anapenda kukopa. Nani anataka kukopa? Unakopa kama una shida ya kukopa. Kama unajenga reli, unajenga hiki, unajenga barabara, unataka kufungua madaraja ili kufanya nchi iweze kufunguka na uchumi ukue, na wewe una uwezo wa ndani, utakopa ili ufanye. Lakini unakopa kufanyia vitu ambavyo vitarithiwa na vizazi vinavyokuja. Na haya ndiyo mambo ambayo kwa hiyo sisi upande wetu Chama cha Mapinduzi tutaendelea kwa kasi kutimiza ahadi zetu kwa wananchi, na tutangojea kusikia upinzani unavyokuja.
Naam. Naam.
Ametoa mfano mzuri sana Mheshimiwa Zitto, anasema watatuuliza hali ya maisha ya watu.
CCM tunajua kwamba hali ya maisha ya watu wetu si nzuri sana kwa sababu bei zinapanda, tunajua. Lakini sio kwamba hatujui kwa nini zinapanda au hatuna jibu. Bei za vyakula ndio huwa vital, na tunachukua hatua. Hata ukienda mikoani huko utakuta kuna hatua zinazochukuliwa kusaidia kupunguza bei ya staple food, yani mazao kama mahindi na kadhalika, ili wananchi wayapate kwa bei ambayo nafuu. Ni kwa sababu tunajua kwamba kuna tatizo. Basi nilitaka nimalizie sasa kwa kumsaidia rafiki yangu Zitto kidogo tu kwamba anasema kuna uhusiano kati ya demokrasia na ukuaji wa uchumi.
Naam.
Nakubaliana naye kiwango fulani na 7 mpaka 10 na kwamba uchumi ulikuwepo kwa sababu ya ushindani wa kisiasa. Mimi nasema sio kweli, sio kweli hata kidogo. Ukweli ni kwamba wakati ule serikali ilitumia fedha nyingi zaidi kuziingiza katika sekta inayoajiri watu wengi na ndako ndiko kuna maskini wengi. Miaka 5 iliyofuata tuliwekeza zaidi katika miundombinu, infrastructure, ambayo ilikuwa haina direct impact na maisha ya kawaida ya mtu wa kawaida. Hiyo ndio iliyoleta tofauti. Lakini kwamba ni maendeleo yanatokana na demokrasia. Demokrasia hii ya kutukanana kweli ingelikuza uchumi? Mimi sina hakika sana, labda hii inayokuja hii itatusaidia kukuza zaidi. Asante sana.
Asante sana Mzee Wasira kwa maelezo hayo mazuri. Kwanza umeweka msingi kwamba haijalishi siasa ni za kidemokrasia au kwa sababu kuna miundo mingi ambayo serikali inaweza ikaongozwa, au ni ya kifalme, ipo ya kidikteta. Kinacho determine siasa nzuri ni zile siasa ambazo msingi wake ni maendeleo ya wananchi wake. Kwa hiyo na mwishoni hapa umejaribu kueleza kwamba kukosoa kauli aliyosema Zitto Kabwe, nashukuru yupo bado na sisi, hivyo atakuja kufafanua baadaye akipata nafasi, na kama na wewe pia utaona kuna haja ya kuchangia tena utazungumza, lakini lengo ni tumalize mkutano kila mmoja akiwa ameridhika na amepata majibu yanayotakiwa. Yes, hilo ni la kwanza ambalo Mzee Wasira ametuambia kwamba siasa ni vizuri zikalenga maendeleo ya wananchi na sio kukosoana tu bila msingi wa maendeleo. Lakini pia amezungumzia issue ya kukopa kidogo, ingawaje hii sio sehemu ya mkutano, lakini aliitoa kama mfano wa namna ambavyo